Haijawahi kutokea shemeji akajichanganya hapa kwa dogo akajua labda dogo ndo wewe sasa?
Hivyo ni vitu tunaviona ni vya kawaida kujichanganya. Kama wewe uliofika tu hapo hujui ni nani ni nani. Kwa hiyo hata yeye anachanganya.
Imesha kutokea nafasi au opportunity ya kazi, labda mmoja wenu akashindwa kwenda, labda let's say kula umeshindwa kwenda kwenye nafasi, labda unaumwa, ukaona tutumie nafasi hii kwa kuwa tuko mapacha, dogo aende akafanye hii kazi kwa siri. Imesha kutokea?
Inatokea mara nyingi tu. Tena ile ya Shilole hata sio kitu. Kwa hiyo nakumbuka zamani nikiwa mdogo, ndoto yangu ilikuwa ni kuwa polisi. Kwa nini niwe polisi? Kwa sababu nilitaka niwashikishe adabu wale wanaume wanaofanya vile vitendo.
Yo, bana, leo ni siku nyingine nzuri kabisa, Mwenyezi Mungu ana bless, au sio? Big shout out kwa wote ambao tayari mmekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV. Na mimi ni jirani yako kwanza, Nicky Tozi. Share na mimi kwa Facebook, Instagram na Twitter ukiandika tu Nicky Tozi. Kwenye kamera amesimama mwanangu Danson TK. Share naye kwa Facebook yake na Instagram yake ili utishe zaidi, au sio? Sasa leo bana tupata nafasi ya kukutana na Bongo Movie Actress, ni wadada fulani hivi amazing ambao mimi nimekuwa nikiwafuatilia kwa muda mrefu sana kupitia tasnia yao ya Bongo Movie, na of course wamekuwa wakifanya vizuri. Ila kitu ambacho mimi nilikuwa sifahamu kuwa wadada hawa bwana wako mapacha. Sasa juzi kati tu ndio nimepata kujua na nikasema kwa nini nisiwatafute ili nipige nao story. Of course ni wazuri kama ambavyo unawaona, tabasamu lao. Bwana, mambo zenu kwanza.
Poa.
Mambo.
Safi.
Tabasamu umeliona lakini kwa mara ya pili. Hivi unaitwa nani kwanza? Tuanzie hapa.
Okay, mimi naitwa Regina Joseph Mroni.
Regina Joseph Mroni. Na huku
Christina Joseph Mroni, jina maarufu kama Ruki.
Ruki. Na wewe jina maarufu mwenzetu?
Rani.
Rani.
Yeah.
Okay, but ni wazuri sana. Nimependa hairstyle yenu, kitu natural. Hamjafikiria labda mkajibadilisha mkawa light skin. Unajua wale wadada wazuri wazuri weupe, wazungu, wadada mjini siku hizi wanabadilisha mionekano. Hamjafikiria hilo?
Hatujawahi kufikiria hivyo, tunashukuru tumeumbwa hivyo na tunapendelea kubaki as natural kama tulivyo. Kwa hiyo hata siku moja.
Mimi naweza kusema kubadilisha ngozi ya mwili wako ama muonekano wa mwili wako ni kwa sababu unataka kujiamini. Lakini kama Mwenyezi Mungu amekuumba jinsi ulivyo, unatakiwa kujiamini na kubaki kama ulivyo.
Okay. Kuna zile story nazisikiaga kwa wakati nipo mdogo of course, na hata nilivyokuwa nakuwa kuwa mapacha au pacha mmoja akiumwa basi wote lazima waumwe. Hili lina ukweli?
Wakiwa wadogo inakuwa hivyo, na mara nyingi tukiongelea tu ukweli ni kwamba mmoja akiwa na mafua na wako wawili wananyonyeshwa na mama mmoja, obvious, na mtu mwingine na mwingine lazima naye atapata mafua. Lakini ukiachana na hivyo, ile mmoja akiumwa, mmoja kuna kitu fulani anakuwa anahisi ndani yake, kwa sababu mmoja anaumwa ni amepooza, hayuko active. Kwa hiyo ile inamfanya yule mwingine naye ndani ya nafsi yake kupooza, kutokuwa mchangamfu kama mwenzie. Yeah.
Kabla sijauliza swali ambalo linafuata, yupi ni mkubwa kati yenu?
Mimi ni mkubwa.
Mdogo ni huyu.
Yes, kwa dakika.
Yaani
Dakika, lakini si ndio ukubwa wenyewe?
Hey, basi nimekuelewa.
Yeah.
Hey, unaja kutia msisitizo.
nisema ule ukweli, kama mngevaa nguo za sare alafu mngeniambia mimi nifumbe macho mswitch viti, nisingeweza kujua yupi ni yupi tena kwa sababu mmefanana sana.
Ni kweli kabisa, na leo tuliona tutofautishe kidogo ili watazamaji waelewe kwamba ni mapacha kweli, kwa sababu mara nyingine tukivaa tunafanana wanakuwa wanahisi hawa ni yale mambo ya kompyuta ndio yamefanyika. Kwa hiyo leo tukasema wewe vaa rangi tofauti na mimi nivae rangi tofauti.
Hata mimi nijuaga ni mambo ya kompyuta. Tuje kwa dogo kwanza. Dogo anaonekana ni mtu mwenye furaha muda wote. Hivi ilishawahi kutokea mkagombana?
Kugombana hapana. Tunamshukuru Mungu sana kwa upendo ambao tuko nao ni kuanzia tukiwa watoto mpaka sasa. Kugombana ukimaanisha utotoni ama ukubwani? Kwa sababu unajua
Yaani hiyo nimeweka yote utotoni, ukubwani, msha kuvimbiana, kupigana labda ile.
kuna ile utoto. Unapokuwa na akili za kitoto kuna ile mnagombana hata bila sababu, ukachukua kitu cha mwenzake. Lakini sisi naweza nikakumbuka ilikuwa ni mara moja tu na haikuwahi kutokea tena katika maisha yetu. Yeah.
Ulimtoa damu mwenzio na yeye ndo alikutoa damu.
Mimi ndio nilimtoa damu.
Ilikuwaje? Mtupe kwanza hapo ka story kafupi hapo.
Ka story ni kwamba kuna mchezo unaitwa Mdako.
Mdako.
Mchezo wa mdako nafikiri watu wengi wanaofahamu, especially wasichana wakiwa wadogo, mnakuwa mnapitia hiyo. Maybe siku hizi hakuna kwa sababu ya mambo ya new technology, watu wako sana kwenye simu na kuna vitu vingine vinasahaulika, lakini zamani ukiwa mdogo kama hujacheza mdako, hujacheza rede, hujacheza hizo michezo zingine, yani unaonekana wewe sasa uko wapi. So tulikuwa tunacheza mdako. Yeye alikuwa ni
Lete. Mimi nilikuwa ni mtaalamu wa kufunga magoli. Kwa hiyo katika kumfunga bibie akakasirika.
haikuwa kwamba ni mtaalam, sema tu unajua kwenye kila mchezo kunakuwa na bahati. Kuna siku unaweza ukaamka una bahati na ukashinda kweli, au siku nyingine ukaamka tofauti. Kwa hiyo siku hiyo alinifunga. Nikakubali kwamba okay, umenifunga basi yaishe. Lakini yeye hakutaka yaishe. Alikuwa ananizomea, anasharajia kila wakati, nikipita kona hii yupo nimekufunga, nikipita kona hii nipo. Unajua kama michezo ya wapinzani siku hizi kwenye hii timu zetu, ukifungwa yani mtu anakufuatia kooni kweli kweli kila wakati. Kwa hiyo mimi nikakasirika, nikasema umenifunga na nimekubali. Kwa nini kila wakati unanizomea? Si ameshaisha, alikuwa ni asubuhi na sasa hivi tunaongelea ni saa 1, sijui saa 12 jioni, inaelekea saa 1. Bado tu ananizomea. Kwa hiyo akanifuata ndani, nikataka kumshika akakimbia. Akarudi tena akanizomea. Sasa nilikuwa nimekaa kitandani, kwenye kona kulikuwa na tube light zile ndefu. Wakati anataka kukimbia nikaichukua nikamrushia. Kwa hiyo ile anatoka tu kabla hajafika mlangoni ikampata hapa hivi. Ikavunjika. Kwa hiyo ikamchana kidogo. Kwa hiyo akalia na mimi naye tena nikaanza kulia. Ikawa ni majonzi na huo ndo mwisho na mwanzo wetu.
Bwana pole sana.
Yalikuwa ni ya utoto.
Okay, tuje sasa huku ukubwani. Are you guys married? Mmeolewa?
I am in a very strong and healthy relationship. Sijaolewa, I believe nitafika huko. God wishes.
Shosti hapa yuko single.
Mimi niko single japo na watoto wawili. Yeah.
Haijawahi kutokea shemeji akajichanganya hapa kwa dogo akajua labda dogo ndo wewe sasa?
Hivyo ni vitu tunaviona ni vya kawaida kujichanganya. Kama wewe uliofika tu hapo hujui ni nani ni nani. Kwa hiyo hata yeye anachanganya.
Nataka nijue kwenye situation ya kuchanganya, unajua kuna kuchanganya kwa aina nyingi. Amekuja nyumbani akamkuta mdogo wetu hapa kakaa kwenye kocha akajua ndo baby, labda kuna zile ana hug, kiss, haikutokea hivyo?
So hug ni kitu cha kawaida, lakini mtu anapotaka kuleta ile more than a hug unakuwa unajua. Kwa hiyo mara nyingi ni atasimama na kusema sio mimi. Yeah.
Unajua sisi tuko tofauti na mapacha wa kiume ndio wanakuwa na hiyo tabia eh?
Nasikia.
Nasikia wa kiume wana hiyo tabia ya kuchanganya wanawake, lakini sisi hatuna.
Tunasikia.
Inapotokea mkutana na shemeji na kweli anahisi kwamba ni mpenzi wake, waga mapema tunamwambia jamani, sio mimi. Yeah.
Unamkataa.
Yeah, unamkataa, vinginevyo utakula mabusu hapo.
Sema huyu dogo anaonekana yuko machachari sana. Mimi kwenye kukataa hapo, wewe unaenda unamhug kabisa, shemeji ndo huyu. Nahisi shemeji ni handsome, si ndio?
Mashallah. Yeah, shemeji yangu ni mzuri wa sura na hata akili pia.
Na hivyo unapomsikia kuwa ni handsome yuko vizuri, una maana kuna wewe unamwonaga wivu dada yako. Dada kwa nini kapata kafaidi hivi? Siku moja moja acha nichepuke naye hata store.
Hapana, hivyo hakuna. Inapofika kwenye swala la mahusiano tunaheshimiana sana. Naheshimu mahusiano yake na hakuna siku hata nimekaa na kufikiria kwamba naweza nikatoka na shemeji yangu, hapana.
Imesha kutokea nafasi au opportunity ya kazi, labda mmoja wenu akashindwa kwenda, labda let's say kula umeshindwa kwenda kwenye nafasi, labda unaumwa, ukaona tutumie nafasi hii kwa kuwa tuko mapacha, dogo aende akafanye hii kazi kwa siri. Imesha kutokea?
Inatokea mara nyingi tu. Mara nyingi hata kwenye kazi zetu za kuigiza, ikitokea amepigiwa kurwa, amepewa deal na anajua kwamba hawezi, anakubali. Doto, sorry. Doto. Anajua kwamba yeye hawezi, kwa hiyo mimi yeye anakubali tu kila kitu. Anaweza akasign na the good thing ni kwamba hivi vitu viache sije zikaleta mambo mengine bure. Atakubali na makubaliano na kila kitu, lakini anayeenda ni mwingine, na kama hujawaambia kwamba sio yeye, hawawezi kujua. Kwa hiyo inatokea hata kazini pia.
Naweza nikawa labda sipo, akaja yeye akanishikia, watu wote watakaokuja watajua ni huyo huyo mmoja. Kwa hamna mtu ambaye atagundua kwamba ni mtu mwingine. Unless aulize kitu ambacho tayari kilikuwa kimeshafanyika, alafu ndo amwambia no, mimi sijui, mimi si fulani, ndo anaanza kumwambia no, haiwezekani. Wewe ndio ina maana umenisahau leo. Kwa hiyo ni kawaida. Yeah.
Kwa nilivyofuatilia kwa ufupi, kuna mmoja wenu alisha kushiriki Miss Tanzania nadhani. Is it right?
Ndio, ni dada mkubwa hapa.
Miss Tanzania, hem tuambie sasa Miss Tanzania wetu ni mwaka gani?
2006.
Na mastaa ambao walikuwepo kwenye kipindi hicho, kwenye kinyang'anyiro hicho naweza nikasema.
Mwaka wetu ulikuwa na mastaa kama wote wote, na ambao baada ya hapo naona kila mtu alijikuta pia yuko kwenye game yetu hii ya movie. Tulikuwa tuko na Wema ambaye ndo alikuwa mshindi. Tulikuwa tuko na Irene Uwoya, tulikuwa tuko na Jokate Mwegelo, tulikuwa na Auntie Ezekiel, nilikuwepo mimi na kuna wengine wengi tu.
Auntie Ezekiel. Lisa pia mlikuwa naye. Lisa Jensen.
Lisa Jensen.
Yeah, something like that.
Was it? Oh, kwa ya walikuwepo wengi.
Experience ya Miss Tanzania nataka nisikie kutoka kwako ikoje, na of course umesema umewataja watu wao wakubwa mlikuwa nao. Experience ilikuwaje hapo ndani?
Kwanza kabisa kitu ambacho watu wangependa kujua, mnavyokuwa Miss Tanzania mnafundishwa vitu vingi sana kwenye kambi, mnafundishwa tabia, mnaambiwa kabisa, nyinyi ni warembo, mkifika huko mbele kuna watu ambao wanasubiria nyinyi warembo. Kwa hiyo lazima mjihadhari na mjue kwamba mjue jinsi ya kujikinga na hao watu ikitokea ikafikia. Kwa hiyo mnapewa warning kabisa, mnapewa na jinsi gani hata ya kujiprotect. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho ni kizuri sana kwenye mambo ya Miss Tanzania. Mfano kama mimi nilijifunza mambo ya, ukiachana na mambo ya catwalk, hiyo mambo ya table manners, mnafundishwa jinsi ya kukaa, na hiyo jinsi ya kukaa yenyewe inasaidia kwa sababu hata sasa hivi ukiambiwa ukiwa kazini you have to sit straight ili usiweze kuupa damage mgongo wako. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo, na vitu vingine vingi tu ambavyo mnafundishwa, ikiwa ni kujielezea pia. Kama hujui kujieleza lazima ujue kujieleza kwa sababu mwisho wa siku wewe si lazima uende kupresent nchi. Changamoto ilikuwepo kwa sababu warembo walikuwa ni wengi na mmoja. Kwa hiyo una accept reality iliyopo. Yeah.
Haikutokea siku bibia hapa mdogo wako au ulikuwa labda haukuwa ukijisikia vizuri ukaona huyu ashike nafasi labda kama ni kambini aende
Hapana, kwenye inapokuja kwenye masuala ya urembo, mwenzangu kidogo alikuwa yuko nyuma na hayo mambo. Kwa hiyo hata nisingeweza kumwambia na hakuwa so interested na kabisa na hizo vitu.
Alafu kitu kingine ukiacha kwamba sikuwa so interested na hizo vitu, mwili wangu ulikuwa kidogo ni mkubwa mkubwa.
kibonge?
Sio kibonge, lakini kulikuwa kuna utofauti na si unajua wanapokuwa wanaenda Miss Tanzania kuna ile unakuta kuna size, sio vigezo ambavyo unatakiwa uwe navyo. Kwa hiyo mimi vilikuwa vimenipita kushoto.
Okay. Okay, turudi sasa kwenye tasnia yetu ya movie hii ambayo mko sasa hivi. Nataka kwanza tuanzie hapa kwenye ushindani. Ushindani wa waigizaji wa kike ukoje kwenye tasnia ya Bongo Movie?
Mimi sidhani kama kuna ushindani, ila ninafikiri ni nafasi ya mtu ambayo amepewa kwa wakati huo.
Kwa sababu unajua duniani kila mtu anampa Mungu karama yake. Mungu anampa kila mtu karama, eh? Kwa hiyo inategemea Mwenyezi Mungu amekupa nini, na ukishakuwa nacho ni kujitahidi kukionyesha kadri uwezavyo, kwa sababu ikipita imepita. Kwa hiyo siwezi kusema kuna ushindani. Kila mtu ana mashabiki wake, kila mtu yuko na wapenzi wake, kwa sababu kuna mtu anapenda tu Ruki anavyoongea, ambapo hata kama ukimpeleka kumweka mtu mwingine hapo hawezi kuongea kama Ruki. Kwa hiyo atakuwa na mashabiki wake, ni kila mtu ana mashabiki wake.
Nilisikia kuwa waigizaji wa kike mnavimbiana sana, kila mmoja anajiona yuko juu zaidi ya mwenzake. Hili lina ukweli?
Sidhani kama ni kweli kabisa. I don't think so. Kama nilivyosema, kila mtu akipewa nafasi na anaonyesha alichokuwa nacho, kipaji alichopewa na Mwenyezi Mungu. Hiyo mambo ya kuvimbiana, no, kwanza ndo naisikia kwako.
Tukikutana location, kila mtu anafanya kile ambacho kimempeleka yeye pale. Kwa hiyo unafuata script vile anasema. Sasa sijaona hapo utamvimbiaje mwenzio.
Nilisikia Back in the days wakati Bongo Movie inaanza, kipindi cha nyuma kidogo, nakumbuka walianzia kwenye maigizo ya wazi, ile tunahitaji sijui maigizo ya wazi, nadhani mmeelewa. Alafu wakina marehemu Steven Kanumba na wengine Kaole naweza nikasema na magrupu mengine ambayo alikuwepo, waka move wakaingia kwenye tamthilia za TV sasa. Baadaye wakapambana sana, wakapiga hatua, wakaingia kwenye soko la cassette na CD. Nataka nije, hii ina maana, na tukiongelea soko la sasa hivi naona kama mlienda kwenye soko la CD mkatawala sana, lakini baadaye sasa tunaona mmerudi, mmeswitch, mmerudi kwenye soko la tamthilia ambalo wenzenu walimove, walipiga hatua moja. Hii ina maana kuwa game la Bongo Movie limeyumba kwa hatua moja kurudi kwenye tamthilia, au ni utandawazi ndio una force mrudi huku?
Mimi sidhani kama game imeyumba. Mimi ninachodhani kwamba kila kitu kina wakati wake. Ni kama fashion. Unaangalia kitu gani ambacho kinalipa zaidi. Kwa hiyo sasa hivi tunaona tamthilia ndo zinalipa zaidi, na ukiangalia kweli tamthilia ni kitu ambacho kina run for a very long time. Ina maana iki run for a very long time unaendelea kulipwa kwa huo muda, na wakati movie ukishafanya movie yako ukamaliza ukauza hiyo ikatoka, ina maana you have to wait mpaka movie nyingine tena itoke. Yeah, mimi nafikiri ndio iko hivyo.
Kwa hiyo niliwahi kupiga story na Gabo nikamuuliza unafikiria nini kinapelekea game la Bongo Movie linayumba, kwa sababu lilipotea, liliyumba of course, hilo mnalikataa, lakini ni kweli game limeyumba. Tukiangalia muziki wa Bongo Flava, wenzenu wameweza kupush muziki wao, umefika sehemu nzuri kabisa kwenye ramani ya dunia. Akaniambia ni ukosefu wa sera. Serikali haijaweka zile sera madhubuti ambazo zitawalinda au zinawalinda nyinyi wasanii. Kuna watu wengi wanaibia sana kazi zenu, na hii inaweza kuwa ni moja sasa ya kurudi huku kwenye tamthilia mkijipanga labda.
Naomba nizungumzie hilo. Kazi zetu ziliyumba kwa sababu ukiachana na sera serikali kutokubadilisha kanuni, kwa sababu kanuni za filamu zilikuwa ni za kitambo sana. Watu walibweteka na kufanya kazi zile zile. Yaani huyu anatoa kitu hiki, mwingine kesho anakopi, mwingine kesho kutwa anakopi. Yaani idea zikawa hakuna. Kila mtu anatoa jambo lile lile lile. Hata kama ni wewe, kila siku unalishwa chakula hicho hicho. Inafikia tu unachoka.
Lakini niongezee tu, ukiachana na habari za kulishwa chakula hicho hicho kila siku mpaka ukachoka, mimi nafikiri tuseme system iliyokuwepo ambao nafikiri watu wengi wanaifahamu. Kulikuwa na system ambayo imewekwa na watu fulani kwamba au ndio walikuwa na wasambazaji wakubwa na ndio walikuwa wenye uwezo wa kufanya distribution Tanzania na hata nje ya Tanzania, na hao ndio walikuwa wana empower watu hawa actors au producers kufanya hizo kazi. Kwa hiyo baada ya ile kampuni sijui kama ilifungwa au sijui ilifilisika, I'm not sure. Kwa hiyo baada ya ile kampuni kutokuwepo, ndio maana Watanzania wakaona kwamba soko limefanya nini? Limeyumba, kwa sababu wasanii waliokuwa wengi au producers wengi walikuwa wanategemea funds kutoka kwa huyo mtu, na alikuwa na system yake ambayo amejiwekea. Lakini kama tungekuwa, ninaamini kama tungekuwa tuna utaratibu wetu kama sasa hivi kila mtu anatengeneza cha kwake kutoka mfukoni, I think hicho kipindi kilichopita hapo kisingekuwepo.
Okay, jana au juzi kama sikosei, tumeona COSOTA wakipunguza gharama za kibali kile ambacho cha kutengeneza filamu kutoka 500,000 mpaka shilingi 50,000. Nataka nisikie kwenu nyie mmelipokeaje hili?
Kwanza, kwani ni kibali kimepunguzwa na COSOTA, kimepunguzwa na bodi ya filamu? I think hiyo iko bodi ya filamu. Bodi ya filamu ilikuwa wanatoa kibali cha kufanya movie ambayo ni kweli ilikuwa ni 500,000. Na mara nyingi tulilalamika sana kwamba jamani, kupata kibali kufanya movie ni 500,000, mbona ni nyingi sana? Na hata ukiangalia challenge ambazo tunazipata na baadaye hata huwezi kujua outcome ya baadaye ukishamaliza. Kwa kifupi ilikuwa ni ghali sana. Kwa tuliomba, tushalia sana kila tukienda unafikiria kutoa hiyo 500,000 kwa hiyo movie moja. Kwa mnaomba, lakini mwisho wa siku tunashukuru serikali imetusikiliza na kutupunguzia kweli, imebaki imekuwa 50,000. Kwa hiyo sasa hivi ni nafasi ya kila mdau sasa ambaye anaona anaweza, pengine alikuwa anakwamishwa na kitu fulani, sasa hivi ndio wakati wa kuonyesha utaalamu wake.
Okay, haudhani kuwa of course ni kitu kizuri, lakini tuongelee sasa kwenye negative thing, kwa sababu naweza nikasema 50,000 pesa ndogo, na of course mtaani kuna watu wengi sana ambao wanafanya hizi filamu. Haoni kuwa hii 50,000 itawafanya sasa ili lundo la watu ambao wako mtaani ambao nao wanafanya filamu wataleta zile filamu ambazo hazina ubora au watajaza soko?
Ndio maana bodi ya filamu ukienda pale na kuomba kibali, hawakupi tu kibali, watataka kuona script yako. Kwa hiyo once wakishaona script wanakupitisha, je, hii ina uwezo? Kwa sababu kilichofanyika kwamba hata movie nyingi ambazo zilikuwa mtaani ni kwamba zilikuwa hazipiti bodi ya filamu. Kwa hiyo hazina, pengine zingine zilipita, lakini I don't know, hatutaki kuongelea past, tuongelee yaliyopo ya sasa hivi. Ukipewa kibali ina maana wameshakagua story yako. Na hata baada ya kupewa kibali ukaenda ukashuti, unatakiwa urudi bado waje kuihakiki, je, imeendana na maudhui yale yale ya script uliyoleta au kuna vitu vingine ambavyo vimeongezeka. Kwa hiyo wanahakiki na kukagua kama kuna vitu ambavyo viko nyuma ambavyo haviendani na hiyo movie na ulicho propose mwanzo. Haupewi hiyo, huwezi kupewa kibali sasa cha kwenda kuuza, kwa sababu hiyo ni kibali cha kushuti na vitu vingine. Kwa hiyo sidhani kama watu ambao wanahisi kwamba watapata mwanya wa kuja na kufanya kazi chafu ambazo mwisho wa siku zinatuchafua sisi, kwa sababu wanasema samaki mmoja akioza ni wote wameoza.
Watu wameoza.
Kwa hiyo sawa, ajue kabisa ana 50,000 yake anakuja kupata kibali, lakini ajue kuna taratibu bodi ya filamu ambazo zinafuatwa.
Kuna sheria ambazo wanaangalia vigezo ambavyo wameviweka. Okay, wakati game linayumba kulikuwa kuna linayumba of course, kulikuwa kuna story nyingi sana, scandal ilikuwa kubwa sana kwa waigizaji wa Bongo Movie kuwa wanadanga sana, yani watoto wa Bongo, waigizaji wa Bongo Movie wa kike wanadanga sana. Nadhani kudanga sio neno geni kwenu, na of course nyinyi ni naweza nikasema waathirika wa hilo neno, kwa sababu nyinyi ndio wahusika kubwa hii Bongo Movie. Maneno kama yale au comment kama zile kuwa wadada wa Bongo Movie, nyinyi mlikuwa mnazipokeaje?
Kwa sisi siwezi kusema imetuathiri kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kwanza hatujai kudanga. Mimi na huyu dada tunafanya kazi kwa jasho letu, tunajibidiisha, ikiachana masuala ya filamu ni wajiliwa. Kwa hiyo hata hicho kipindi cha kusema bongo movie sasa au movie hazitoki, sisi tuko na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye maisha. Kwa kama walisemwa wanadanga, walisemwa. Mimi na huyu hatuko.
Niseme tu kwamba wakati hiyo mtikisiko wanasema umetokea katikati hapo, sisi hatuwezi tuseme kwamba hautuhusu sana au haukutugusa sana. Kwa sababu gani? Toka tumeanza game, ukiachana na hii kufanya movie unalipwa, sisi ni producers. Kwa hiyo na katika kazi zote ambazo tumeproduce hakuna hata mmoja ambao tulipeleka kule ambako kulisababisha hiyo system kuyumba. Kwa hiyo hatujaathirika chochote, mipango yetu ilikuwa vile vile na bado inaendelea vile vile. Na habari ya kusema kwamba wanadanga hatuwezi kuongelea kwa sababu at the end of the day maisha ya mtu ni yeye ndo anayejijua.
Na mwanadamu yuko na mengi sana, huwezi kumzuia kuongea. Mtu anaongea kile anachojisikia.
Mmejitetea kuwa hamdangi, mnafanya kazi zenu wenyewe.
Huo ni ukweli. Nafikiri kwa watu wa maybe wachache wanaotufahamu au wengi wanaotufahamu, I think wanajua Regina na Christina ni watu wa aina gani. So hatuko hivyo.
Nyie mko wawili, kila sehemu mko wote, nadhani hata shuleni mlikuwa mmesoma shule moja, ofisini hapa tumekuja mko pamoja. Hivi ikitokea mmoja wenu sasa akaolewa, huyu mmoja anayebaki anaweza akahandle bila mwenzake, au ndo mtafatana sasa nyumba hiyo hiyo kwa alikoolewa mwenzetu, umo na mimi nitagandana?
Mimi waga tunasema itakapofikia mmoja wetu ameolewa, hiyo tutalijadili muda utakapofika, si ndio?
Yeah, muda ukifika, lakini kwa sasa tuna enjoy maisha na kutafuta riziki kwa kadri tuwezavyo na Mungu anavyotujalia.
Dogo, huwa aombee mwenzio asiolewe ili muwe kila siku pamoja.
Hapana, sijai kufikiria hilo. Kwa sababu kwanza shemeji yangu ni mtu mmoja muelewa sana. Kwa hiyo hata ikitokea wameamua sasa wamefunga ndoa wanaishi pamoja, mimi nakaribishwa kwenda kuishi hapo. Kwa hiyo sioni shida yoyote ile.
Unamkubalia mdogo huyu aje kuishi naye ukiolewa nyumba moja?
Ni pacha wangu, like hatujai kuachana toka tumezaliwa, and yeye kuwa karibu ninakuwa ninapata ujasiri zaidi au ninajisikia niko complete.
If that happen, yes, she's welcome. Kwani tunalala chumba kimoja? Si ni yeye anakuja tunaishi nyumba moja. Au hata kama hatutoishi nyumba moja, lakini bado kuna utaratibu ule ule utaendelea kama wa kuendelea kukutana kazini, na kama sio kazini, at the end of the day, weekends maybe tutakutana. Kwa hiyo haitotutenga.
Kwa sababu ninaamini hata shemeji yangu si mtu ambaye atakataa kwamba asifanye kazi. Kwa hiyo majukumu yetu na kazi yetu zitaendelea kama kawaida. Labda itakuwa tu ni kwamba sasa huyu ni mke wa mtu, si ndio?
Imefika muda wa kulala sasa, badala ya kuongozana kwenda pamoja, kila mtu anaenda separate ways, lakini siku nzima tuko pamoja. Yeah.
Shemeji anachagua tu mlango gani niingie usiku wa leo.
What do you mean anachagua mlango gani aingie? Anajua mlango wake. Una matatizo sana.
Sina matatizo kwa sababu inakuwa ni fursa kwa shemeji yetu sasa. Hao wanafanana. Mara kwanza ulizungumzia kuhusu chakula, ile ilikuwa ni mara ya kwanza kuwa kila siku huwezi kula chakula kimoja, kila siku maharage. Kwa nini sasa shemeji siku hiyo asionje chicken wings na nini?
Nilizungumzia movie na si kuzungumzia mahusiano. Ni vitu viwili tofauti.
Na tuongelee hapo, let's say that shemeji yake au my baby ni mtu ambaye anajielewa, anajitambua, na maisha ambayo tunaishi ni maisha ambayo not even hata siku moja, not hata kwenye ndoto akawaza kitu kama hicho. Kwa hiyo kwanza havipo kabisa vitu kama hivyo. So hamna kitu kama hicho kinaweza kutokea. Yeah.
Nyinyi ni watoto wa kike na of course hamtapendezwa mkiona mwanamke mwenzenu amefanya kitu kibaya. Hivi karibuni tumeona swala la Shilole na mume wake kupigwa, na obvious kila mtu aliongelea ile swala, watu mashuhuri wote waliongelea ile swala. Mkiwa kama watoto wa kike, swala lile mnaweka comment gani au comment yenu ni nini?
Mimi nafikiri kwa kweli hapo hamna cha kuongelea zaidi, kwa sababu kupigwa mpaka unafikia vile. Unajua kuna ile ambayo watu wanapigana and then hujui ni kitu gani kimeendelea. Hajaumizwa wala hajafanya nini. Lakini ile ni violence, very aggressive violence. Yeye aende tu kwenye mkono wa sheria kwa kweli. Kwa sababu simuongelei tu Shilole, ninaongelea kwa hata sisi sehemu ambayo tumetoka, kabila letu ni watu ambao wako, wanaume wako very rude kwa wanawake. Kitu kidogo mtu anaweza akapigwa. Tena ile ya Shilole hata sio kitu. Kwa hiyo nakumbuka zamani nikiwa mdogo, ndoto yangu ilikuwa ni kuwa polisi. Kwa nini niwe polisi? Kwa sababu nilitaka niwashikishe adabu wale wanaume wanaofanya vile vitendo. Kwa hiyo kukua mpaka leo hivi na mambo ya dijitali bado mtu anapigwa namna ile, kwa kweli sio jambo zuri hata kidogo. Sio jambo zuri, sio kwa Shilole mwenyewe, kwa sababu hata watoto wa ndani ya nyumba wanajifunza kitu gani? Kesho utamzuia mtoto wake asimpige mke wake kwa sababu ameona baba akifanya hivyo. Kwa hiyo ili kuikomesha lazima sheria ichukue mkondo wake.
Kitu ambacho naweza kuongezea ni kwamba maadili unakuta yameshuka kwa wazazi. Kwa sababu tunaamini watoto wanaishi na kukua na kujifunza ndani ya familia. Kwa sababu sisi wenyewe wazazi ndani ya familia ndio walimu wa watoto wetu. Kama mtoto anashuhudia mama anapigwa hivi, kama alivyosema pacha wangu, nategemea kesho na kesho kutwa amekuwa ni mkubwa na ameoa. Kumtandika mke wake itakuwa ni kitu kidogo sana. Si amekuwa akiona? Na baba mtu hakuwahi kupelekwa popote pale, hakuna sheria yote ile imechukua mkondo. Kwa hiyo itakuwa ni jambo la kawaida. Kwa hiyo naweza nikasema kwa wazazi, tunaelewa kwamba kwenye mahusiano lazima kutakuwa na changamoto. Hakuna jambo lile ambalo liko kawaida tu limenyooka. Lakini basi watafute jinsi ya kumaliza hizo tofauti zao, isifikie mpaka hivi kupelekana mbele za sheria au kila mtu akajua kwamba jana wamepigana, na hasa kumpiga mwanamke kiasi kile. Sio jambo zuri. Yeah.
Dada yangu alisema ulikuwa unataka uende polisi. Sasa mimi nakuvalisha huu polisi na nakupa jukumu hili sasa. Kama Uchebe, of course Uchebe, huyu Uchebe, ni adhabu gani ungempa?
It's okay. It's okay. Kama ningepewa, I think ningefungua vifungu na kuona ni kifungu gani ambacho kina suti hiyo ilo kosa alilolifanya.
Nampa askari mdogo.
Mimi nitakachoweza kusema kwamba unajua tunaishi kwa sheria. Ikiwa tunaabudu tunaishi katika misingi ya Biblia, ikiwa tunaishi kwenye maisha ya kawaida kuna sheria za nchi, si ndio? Kwa kama imetokea kama vile ni kupelekana kwa sheria, wao wenyewe watajua ni adhabu gani ambayo watampa. Yeah.
Ikitokea shemeji yetu akakupiga bibi wewe, utakimbilia huko kwenye sheria au ndo utabeba vilago vyako utarudi kijijini au kwa dada, kwa mdogo wako hapa?
Let's say until now the man I know, the man I have, he will never do such a thing. It will never happen. Hata sitaki kuiwaza and I don't even want to have your negative.
Nadhani hata Shishi wakati ana meet na huyu uchebe wake hakuwahi kufikiria hizo negative au vitu kama vitatokea, lakini vimekuja vimetokea. Na of course mapenzi yanavyoanza yanaanzaga vizuri kabisa, baby nyingi, honey nyingi, maua, keki kila siku, vitu vizuri.
Let's say it's okay.
Ukimtumainia Mungu kuna baadhi ya vitu vingine unaviepuka. Kwa hiyo tunaamini hizo vitu hazitafika. Tafadhali.
Exactly, ndio nilichotaka kumwambia kwamba mume wangu mtarajiwa ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu. Kwa obvious mtu mwenye hofu ya Mungu unajua kuna vitu ambavyo kuna mipaka ambayo hawezi kuivuka. Yeah.
Ni kitu gani kinawakera sana mitandaoni mnakiona kwenye Instagram labda kinawakera, kinawaboa, kama mngepata nafasi mngekifuta na mngekiondoa kabisa kisiwepo? Kwa sababu mdogo dogo hapa, of course hivi watoto wengi wanaona vitu kwenye mitandao, wanajifunza, kuna vitu vibaya na vizuri. Ni vitu gani ambavyo vinawakera sana kwenye mitandao sasa hivi?
Kwanza kabisa nyinyi waandishi wa habari muandikeni vitu vya ukweli. Tafuta sosi na ujue kwamba hii sosi ni ya ukweli ndio uiandike. Mambo ya kuanza kuweka tu vile vihinti alafu mnabadilisha, kwa sababu unajua kila mtu ana upokeaji wake wa habari. Mwingine anapokea anapuuza, mwingine anapokea inamuuma sana, mwingine anapokea anaathirika kabisa. Kwa hiyo tafuteni ukweli wa story ndio muandike. Lakini pia kwa wenzetu ambao tuko kwenye hiyo tasnia moja, mimi nilikuwa nafikiri kwamba tuishi maisha ya ukweli. Kitu kimoja ambacho bado tunaendelea kusisitiza, tuishi maadili ya kimungu yanatufundisha nini. Once ukifanya hivyo hivyo vitu vingine vyote havitokuwepo. Kwa hiyo watu waache hizo fake life ambazo zinawapelekea wao kuandikwa vibaya, na akiandikwa vibaya mmoja ina maana wote tayari wanakuwa wameathirika, mpaka uje kuweka magrupu kwamba huyu ni fulani, muda umeshapita tayari, yani mmekuwa tayari mko judged wote. Kwa kwanza kabisa andikeni story ambazo ni za ukweli, mmezifanyia utafiti na kugundua kwamba ni ukweli. Na hao wenzetu wajifunze kuishi maisha ya ukweli na maisha ya kimungu. Nafikiri itatusaidia, kutakuwa hamna kwamba huyu amekasirika na hiki, huyu amekasirishwa na hicho.
Umezungumzia au wenzenu na of course umetufundisha. Nimefurahi kwa hicho ambacho umekiongea, kimenifundisha pia, nadhani hata wengine ambao wanafuatilia kimewafunza. Umezungumzia wenzako ambao wana fake life. Lengo ni kujifunza na kuwaelimisha, nadhani hata kuwaambia. Unajua mtu ukimwambia kitu direct anajifunza zaidi. Of course ukweli unauma, lakini unakuwa ni fundisho. Ningependa uniambie huyu mtu ambaye ana fake life unamwangalia sana na unatamani kumwambia in a direct way, like ungetamani hata kumface au kama sio kumface, hata sasa hivi watu wanamwangalia wajue ni mtu huyu ana fake life na hiki ambacho anakifanya si kizuri.
Kwanza kabisa sisi hatuko hapa ku mention names. Hii ni interview yangu mimi na pacha yangu na maisha yetu. Kwa hiyo kumwongelea mtu mwingine sana sio kazi yetu. Ni ushauri tu, wanajijua. Si una haja kupoint. Kwa sababu at the end of the day, let's say wewe umesema una ndege, si ndio? Ukaonyesha kweli uko kwenye ndege. Mwisho wa siku unakuja kuomba nauli. Hiyo ni nini? Na ile ulionyesha watu una ndege na ukawaonyesha na wenyewe wanakujua wewe una ndege. Sasa leo unarudi kuja kuomba nauli. Kwa hata hiyo nauli yenyewe hautosaidiwa kwa sababu style ulishaonyesha una ndege. Mfano tu huo mdogo. Kwa wanajijua. We don't have to point.
Okay,
Naomba nitoe jambo lingine ni pale mtu anaishi maisha ya gharama sana au anaamua kufanya sherehe ya gharama sana ambayo ina gharimu labda milioni 20, 30 na yuko proud kuweka kwenye mtandao kwamba anafanya hivi na watu kumuona yuko vile, lakini je, kuangalia anaishi wapi? Amepanga. Si ajabu ana chumba kimoja.
au chumba na sebule, au hata kama angekuwa nyumba nzima lakini amepanga. Kwa hiyo naweza nikasema ni watu tu kubadilika, kwa sababu maisha yanaendelea kila siku. Usipobadili mwenendo wako, hakuna mtu atakuja kushika mkono na kukuambia hey, toka hapo. Yeah.
Watu waishi maisha ya ukweli, kwa sababu mwisho wa siku wanasema sisi ni kioo cha jamii. Ina maana kuna mtu ambaye anampenda Regina, anatamani mwisho wa siku awe kama Regina. Basi huyu Regina maisha yake ni ya kweli, ili yule mtu anayemfuata aweze kufika zile ndoto. Na siku zote Regina kama Regina kweli anatakiwa aishi maisha akijua kwamba kuna watu wengine ambao wanamwangalia wako nyuma yake, wanapenda vitu anavyovifanya. Hawataki kuja kuwa disappointed baadaye wakigundua kwamba kumbe ilikuwa ni hivi. Kwa hiyo kuna watoto wadogo ambao wanafuata maisha ya celebrities. Je, kama wewe kila kitu una feki na yeye mwisho wa siku anataka awe kama wewe, unaweza ukajikuta mtu hata anaenda kwenye njia ambazo zilikuwa sio sahihi, sio nzuri, na akapotea kabisa kwa kufuata vile ambavyo ni fake fake ambavyo vinaonyeshwa kwenye mitandao.
Hiki ambacho umekizungumza kinanikumbusha tukio la Vanessa Mdee. Alikuwa kupitia podcast yake ambazo alizi upload, amezungumzia vitu kama hivyo. Alisema kuwa alikuwa anajionyesha ni mtu mwenye furaha kwa mashabiki wake, lakini deep inside alikuwa anaumia mpaka kupelekea kuacha mziki. Anyways, tuachane na hayo. Wewe ni producers au ni producer wewe?
Wote ni producers.
Kuna movie zenu ambazo mmeshazitoa au mko mbioni kutoa movie zenu?
Sisi tulishatoa movie, yes. Kuna Selavi ilishatoka, kuna Omba ilitoka, Dada nafikiri sasa kwa sababu inafanyiwa, tulinyimwa kibali kwa mara ya kwanza, lakini nafikiri kulingana na sheria mpya ambazo zimetungwa bodi ya filamu, nafikiri soon inaweza ikawa released kwa tukawaambia Watanzania. Lakini kuna movie ambayo ndo tunaifanyia kazi kuizindua, inaitwa Decision. Decision, yes. Kwa hiyo ndio iko hot hot ambayo tumeshiriki wote mimi na huyu. Ukitaka kumjua, wanasema kwamba kwenye game ya kawaida Rani ni mpole, Rani ambaye ni mimi, alafu Ruki ni machachari. Kwa sasa wakitaka kujua kwamba iko vipi, I think tusubirie Decision.
Kwenye reality ambayo mimi naiona kuwa bibi hapa ndo machachari, huyu ni mpole. Kwa mimi ambavyo naona, sijui kwa wengine ambavyo wenyewe wanaona.
Watu walio wengi wananiweka mimi ndio mpole, huyu hapa ni machachari.
Wanakuweka. Kwani yeye mtangazaji anaona wewe ni machachari, si machachari?
Alivyofika akasema mimi ndo mwongeaji sana, lakini baadaye tena akaona wewe ndio.
Yeye mpaka sasa anajua wewe ndo machachari, wewe ndo mwongeaji. Hata hajasema eti umesema mimi ni mwongeaji.
Hapana, mimi sijasema wewe.
Oh, okay.
Jamani, jibu mnalo kwa hiki ambacho mimi nakiongea. Mwaka 2020 sasa huu hapa unaenda kukatika. Huu ni mwezi wa 7 kama sikosei. Tutarajie nini sasa kutoka kwenu madada wazuri kabisa, matwins wa mjini?
Sisi kuna kama tulivyosema, kuna kazi yetu inakuja mpya kabisa inaitwa Decision, ambayo tunaamini italeta mabadiliko makubwa katika tasnia. Tunachokiomba ni wapenzi wetu, watazamaji, ambao wafuatiliaji wetu, ambao wenyewe ndio wanatufanya sisi tuwe kwenye hii game, waendelee kutufuatilia kwa sababu siku si nyingi tutaizindua filamu yetu na wataona kweli Ruki na Rani walikuwa wamekaa kimya kwenye mambo ya movie, lakini sasa wameleta kitu kizuri sana. Kwa hiyo tunategemea uzinduzi wa filamu yetu hiyo Decision. Yeah, wakati ukiwadia tutarudi kwao na kuwajuza, lakini vile vile waendelee kutufuatilia kwenye peji zetu na kujua ni lini.
Hivi peji zenu za Instagram natumia peji moja au kila mtu ana yake?
Kila mtu ana peji yake. Ya kwangu inaitwa Regina Mroni, unaunganisha Regina Mroni.
Na huyu bibie?
Mimi natumia Christina_Mroni. Yeah.
Lakini pia tuna page ambayo sasa itakuwa ni kwa ajili ya kazi zetu zaidi kwenye Instagram, inaitwa Mroni Twins. Mroni Twins hiyo ni ya ambayo sasa unapata vitu vyote kwa pamoja, cha Regina, cha Tina, cha kampuni na kila kitu. Yeah.
By the way, nimefurahi sana siku ya leo kukutana na nyie, mmenifundisha vitu vingi sana. Nadhani si mimi peke yangu, hata ambao wanatucheck sasa hivi kupitia Carrymastory TV watakuwa wamejifunza vitu vingi sana. Mko real, nimependa sana. Nimependa hairstyle yenu, nimependa rangi zenu, mnang'aa wazuri, mashallah.
Mimi niko single na mimi. Bwana, nadhani umejifunza kitu kupitia hiki ambacho tumekiongea mimi na dada zangu Bongo Movie Actress, na mmejifunza of course, kwa sababu mimi pia ni mmoja wa watu ambao nimejifunza, amenipa ushauri hata mimi na waandishi wa habari wengine. Na vile vile tumepata kujua kuwa kuna baadhi ya watu kwenye tasnia yao wanafeki maisha. Nadhani hata wewe unawajua kwa sababu kuna parties zinafanyika za bei ghali sana, lakini kuna vitu behind, au sio? Labda masponsor na vitu kama hivyo. Hajasema, mimi ndo nasema, sije tukawasingizia, au sio? Bana, mimi ni jirani yako Nicky Tozi, ni follow pia Facebook yangu, Instagram yangu, ukiandika tu Nicky Tozi. Bila ya kusahau kwenye kamera amesimama mwanangu Danson TK, mfollow pia naye kupitia Facebook yake na Instagram yake ukiandika Danson TK. Big shout out kwa wote ambao tayari wamekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV. Mmetisha sana, au sio? Till next time, yes.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.